Mheshimiwa ako sawa, leo alienda theater, alitolewa ile risasi moja ambayo ilikuwa na risasi mbili kwa mwili, moja imetolewa, ingine kuna uwezekano ya kutolewa kesho. But kwa maisha yeye ako sawa.
Ni mwakilishi wadi wa Oldonyiro David Lemantile ambaye pia naibu spika katika bunge la kaunti ya Isiolo akitoa habari kuhusiana na jinsi ambavyo mwakilishi wadi wa Burat Nicholas Lorot anavyozidi kupata nafuu akipokea matibabu katika hospitali moja mjini Meru. Hii ni baada ya mwakilishi wadi huyo kuvamiwa na majambazi waliokuwa wamejihami kwa bunduki kwa nia ya kumwangamiza. Wakizungumza baada ya kumtembelea mwenzao katika hospitali hiyo, wawakilishi wadi wakiongozwa na Spika Mohamed Roba amekashifu tukio hilo.
Is Honorable Mohamed Roba, Speaker, County Assembly of Isiolo. We are really saddened by the attempted assassination of one of our very hardworking member, the Honorable Lorot, the MCA for Burat Ward. This incident happened last evening at around 7, just in town, where probably you might think that there is good security. From all the indications is that the person who was coming to assassinate the Honorable Lorot was very much prepared, but by the will of God, he was spared. He was shot 3 times in the right arm. 2 bullets were lodged in the right arm. The doctors were able to remove one of the bullets. One is still lodged, and we have been assured that he's in a stable condition. The team of MCAs here, together with me, we have spoken with the honorable member at length. Is in shock, but is stable, and the doctors have assured us that is stable.
Jina anaitwa Lemantile David, Deputy Speaker wa Isiolo County Assembly. Sisi kama members of the County Assembly of Isiolo tuko hapa kukondem kile kimefanyika kwa mwenzetu Mheshimiwa wa Burat Nicholas Lorot. Kile kimefanyika sio kizuri, na hapa tunasimama na yeye na pia jamii wake na watu ambaye wamemchagua. Tunasema pole kwa kile kilitendeka.
Bunge la kaunti ya Isiolo likishinikiza uchunguzi wa kina kufanyika na aliyekuwa na nia ya kumwangamiza MCA Lorot akamatwe.
Tungependa kuambia serikali, especially the DC, DCIO and the police, kile kilimefanyika, tunataka kama assembly kuwa all investigation lazima ifanye kwa njia ya haki, na tunataka ule ambaye amefanya hii kitendo ijulikane. Na pia tungependa kuambia watu wetu wa Isiolo, hii tusikimbize hii mambo, tusiweke siasa. Hii ni kitu ambayo imetendeka, lazima tuijue kile kimefanyika bila kuweka siasa, bila kuweka fitina. Maana tukiweka fitina hatungeweza kupata ule culprit ambaye alifanya hii kazi. So sisi kama assembly tunaomba wananchi, especially wananchi wa Burat, wawe na sisi, wachie sisi ambaye kazi tuchukulie kama assembly kwa able speaker. Yeye ni mmoja ambaye aliyefanya hii kazi, anaelewa hii kazi, ni professional ambaye ameishika, na hii kitu lazima ile ambaye aliyefanya hii kitendo lazima itapatikana kwa nguvu yote ya serikali.
Stable. Our appeal is to the members of the public to restrain themselves from speculation about these things, because when you speculate things, then you might hurt some other people in a wrong way. We leave this to our able investigators who have assured me. I spoke with the DCIO last evening. He has assured me that they are on top of things and that they will work round the clock to make sure that the culprit is brought to book.
I'm urging is that the security agencies must come out and follow up this matter to the letter so that we get to the bottom of the motive behind what happened.
Na kuona kwamba kumekuwepo na visa vya wawakilishi wadi kuvamiwa sawia na wengine kutekwa nyara humu nchini, bunge la kaunti ya Isiolo linaomba Rais William Ruto Kuingilia kati suala la usalama wa wawakilishi wadi.
MCAs are endangered species. In September, Honorable Yusuf of Wajir was abducted. Yesterday, there was a shooting incident. Also, there was also another incident in Turkana, meaning MCAs are endangered, and we are appealing to the national government that they provide security for the members of county assembly, because the first one of the role, key role of the first role of the government is to make sure that lives are protected. And it's a must that life of each and every citizen is protected. So I'm appealing to His Excellency Rais President William Samoei Ruto to provide security for the members of County Assembly, not only in Isiolo, but entire Kenya, so that they are the voice of the people. We don't represent ourselves. We are here on behalf of the people.
Kama MCAs tumekuwa kama wanyama wa misituni, tunawindwa kila siku. Tunapigwa risasi, mara tunakufa na gari, mara tunapigwa hata na wananchi. Tumekuwa so vulnerable. Tunataka budget yetu pia ile imekatwa turudishiwe, kwa sababu inaweza kutusaidia kwa njia mingi. Hatuna madrivers, hatuna security, so tumewachwa. Rais, kilio yetu inaenda kwako. Uko na nia gani na MCAs? Jitokeze vizuri uweze kutuambia.
Spika Roba akitaka usalama kuimarishwa zaidi hapa jimboni.
Honorable Lorot is not just an ordinary member of the public. If such things happens to the honorable members, I don't know what will happen to the members of the public. We urge the security agencies within the county of Isiolo to make sure that those culprits are brought to book. And we've, in recent past, witnessed a lot of bad and ugly incidences within Isiolo town. It is not so encouraging. We have very competent police officers, but I think the criminals are somehow overwhelming them. So we put them on high alert to make sure that the residents of Isiolo are well catered for.
Wakati huo huo, uongozi wa bunge la kaunti ya Isiolo umedokeza kwamba ndio bao utakuwa unasimamia gharama ya matibabu ya mwakilishi wadi huyo.
In terms of the hospital bills and everything, the assembly is going to make sure that the honorable member gets top-notch attention from the doctors and medical services which is required for the honorable member to get back to work in a proper condition.
Kitu imekuwa settled, hiyo mambo ya operation, mambo ya x-ray, yote hakuna kitu ambayo watu wanaweza speculate kusema maybe wanachangia kufanya hiyo jukumu. Hiyo ni jukumu ambayo County Assembly itachukua kwa niaba ya ndugu yetu Lorot.
Kutoka hospitali moja mjini Meru, langu jina ni Wajombi Kamachu.